Presha inazidi kuwa kubwa, presha inazidi kuwahadaa na presha inazidi kuwasumbua wanayanga sasa hivi kuhusiana na sakata ama mchakato wa kuwania ubingwa wa ligi kuu 2025 2026. Na hii yote bwana inatokana tu na kwa sababu ya mwenendo wa Yanga sasa hivi kidogo umekuwa umesheki ama umekuwa na gumzo ama sintofahamu, kwa sababu sasa hivi tunatambua kwamba Yanga bwana ina mwenendo ambao sio mzuri, japokuwa wanaongoza ligi kuu na bado wapo kwenye FA, lakini bwana kiukweli sasa hivi ule mwenendo ambao walikuwa nao Yanga huko nyuma ama miaka miwili iliyopita kama sio mmoja, na sasa hivi umekuwa tofauti. Kwa hiyo iko kitu kinawafanya Yanga sasa hivi wawe na vuguvugu ama wawe na pressure ambayo hawajui ni jinsi gani wanaweza kuikabili, kwa sababu Simba wako juu wanakuja moto sana sasa hivi, na Yanga sasa hivi inaanza kudrop kidogo kidogo, kwa sababu hatujazoea kuona Yanga ikifungwa na hatujazoea kuona Yanga ikifukuza kocha wake katikati ama mwishoni mwa msimu, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo sasa hivi bwana, kuna mambo yanatembea ama mambo yanasambaa kuhusiana na vuguvugu hili la kuwania ubingwa wa ligi kuu msimu wa 2025 2026. Sasa niko hapa kukujuza ama kukwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea huko Jangwani sasa hivi, lakini kabla sijakwambia, kama haujajiunga na familia hii bado jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like vile vile. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, of course natambua bwana kwamba Yanga still wanaongoza ligi kuu na Yanga bado wapo katika mashindano yote ambayo yanashindaniwa hapa Bongo, lakini bwana ukweli ni kwamba performance ya Yanga sasa hivi inaumiza vichwa kwa baadhi ya mashabiki na wadau wa michezo. So hilo jambo sasa hivi ndilo ambalo linalofanya vuguvugu la michezo liwe kubwa sana, ama vuguvugu la kuwania ubingwa kwa Yanga liwe kubwa, kwa sababu hawajazoea kuona timu yao ikiwa na mwenendo huu. Vile vile tunajua kwamba Yanga sasa hivi inaongozwa na kocha ambaye ni wa mpito, kocha ambaye kiukweli anawaumiza vichwa mashabiki waamini kwamba je, atawafikisha nchi ya ahadi, kwa sababu mambo yake hayaeleweki. Na tangu alipoichukua yeye timu bwana, tayari ameshapoteza mchezo mmoja dhidi ya Dodoma, timu ambayo sio kubwa, ikasemekana labda ishazoea kumfunga Yanga. Hapana, ni mara ya kwanza kufungwa na Dodoma Yanga, na ni mara ya kwanza Yanga kufungwa baada ya mamechi kibao. So iko kitu sasa hivi kimekuwa na gumzo ama kinashangaza. Je, itakuwaje kwa upande wa mechi zilizobaki saba, ambazo mechi ambazo ni za moto sana sasa hivi, na kila kitu kinakwenda kuwa kigumu na mawazo yanazidi kuwavuruga mashabiki wa Yanga. Of course tunajua wana uwezo wa kutetea ubingwa wao na wana uwezo wa kuchukua tena kombe, lakini ukweli ni kwamba mambo yanazidi kuwa magumu kila siku, kwa sababu ile timu ambayo wanaoshindana nayo kugania ubingwa na yenyewe ipo juu ama inakuja hot kila siku. Kwa hiyo wana Yanga wenyewe sasa hivi bwana wanazidi kuvurugwa na hawaelewi ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea katika timu yao, na kama Yanga itakosa kuchukua ubingwa msimu huu, basi kuna mambo mengi sana yatatokea pale klabuni Yanga. Huenda kila mmoja akaongea lake, na vile vile tukamwona huyu kocha ambaye ameachiwa kwa muda tu na yeye akaambiwa kwa heri ama akafungashwa vilago vyake. Kwa hiyo mambo haya ni magumu sana sasa hivi kwa upande wa Yanga, wenyewe binafsi hawaelewi itakuwaje, lakini tuombe Mungu na tuone ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kwa upande wa timu hii. Vile vile tusubirie kila kitu kitakavyokuwa, na tunajua kwamba Yanga vile vile ana wakati mgumu katika kombe la FA. Mchezo wao wa nusu fainali bwana, Yanga wanakwenda kukutana na Azam, timu ambayo iko vizuri kiukweli, na tunakumbuka kwamba Azam mara ya mwisho kucheza na Yanga ilikuwa ni Zanzibar kule katika mchezo wa Muungano nusu fainali, na Yanga walishinda goli 2-1, lakini vile vile hiyo haifanyi Azam kushinda ama kufanya vizuri katika mchezo ambao watakutana Yanga na Azam wa nusu fainali nyingine ya FA. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria tuone mambo yatakuwaje katika sakata hili la Yanga, na tunaiombea ifikie malengo yake, kwa sababu tunaipenda na tunaijua kwamba Yanga ni timu tishio na timu bora sana Tanzania kwa sasa hivi. Kwa hiyo ngoja tuone kitakavyokuwa, na utuandikie hapo comment hapo chini wewe mwenyewe unahisi ni kitu gani ama unaonaje mwenendo wa Yanga sasa hivi. Je, ana uwezo wa kuchukua kombe la ligi kuu kwa mara ya tano mfululizo, au huenda mwaka huu akachukua Simba, kwa sababu Simba wenyewe na wao wamejipanga na mwenendo wao ni mzuri tofauti na hapo nyuma ama hapo awali kama ilivyokuwa imezoeleka. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like vile vile. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.